Heshima yako mzee.
Marhaba, jambo.
Safi, habari za majukumu.
Bwana Mungu ni mwema, tuko pamoja, karibu.
Simba wewe umeishuhudia kwa miaka tofauti tofauti na kwa awamu ama wachezaji tofauti tofauti. Nitajia wachezaji 10 wa muda wote kwako wewe, kwa mtazamo wako, kwamba hawa ni kikosi changu bora cha muda wote mpaka sasa.
Toka wakati gani sasa? Kwa sababu mimi ni mtu mzima, sasa nikwambie toka wakati gani? Yaani wachezaji wangu wazuri toka kwa wakati gani?
Tufanye toka mwaka 1970.
70 acha. Zaidi sana mimi najua 70 ilikuwa na miaka kama mitatu minne. Unaona babangu
Basi tuchukulie hapa 90 hapa.
Acha basi nikwambie babangu alikuwa anacheza mpira hapo. Unaona? Sasa tufanye kuanzia 90 au hata 88 90. Mimi wako wachezaji wengi sana. Unaona kuna George Magere Masatu, kuna Masha Hussein Masha, kuna Edward Chumila Edo Boy, kuna Bolu Jagla Marota Soma, kuna Samuel Mogera, kuna Hassan Afifu yule kocha mchezaji, unaona kule nyuma kuna Abdalla Kibaden ambaye sifa zake nilisikia, sikumuona lakini nilisikia ni mzuri. Babangu aliniambia kwa sababu alikuwa anacheza mpira pale Arthur Mambeta na alikuwa mzuri pia. Lakini ambao nimeona kwa macho yangu nilikutajia kina George Lucas. Wewe ulisema 10? Sijui nimefika ngapi, labda nihesabie wewe au nirejee tena, nirudie tena.
Nirudie tena, mimi nafikiri tuanze kwa nafasi golini, beki ya kulia ya kushoto.
Golini alikuwa Mohamed Mwameja au nilimkuta Mahadhi, unaona? Halafu kulikuwa na George Magere Masatu namba 5. Kulikuwa na Godwin Waswile namba 4. Kulikuwa na Fikiri Magoso namba Godwin Waswile namba 4, Fikiri Magoso naye namba 4 hivyo hivyo. Unaona? Kulikuwa na Masha Hussein Masha namba 8, wakati mwingine anacheza hata 6. Kulikuwa na Ramadhani Leni namba 8. Unaona? Kulikuwa na Madaraka Sulemani 9 na 10. Kulikuwa na Edward Chumira 9 na 10. Kulikuwa na Marota Soma 9 na 10. Unaona? Kulikuwa na Kipese 11. Kulikuwa na Abdul Mashine namba 7. Unaona? Kulikuwa na Toa Hamidu namba 3. Kulikuwa na Rafael Paul namba 2.
Kwa namna ambavyo wao umewataja, unafikiri mchezaji gani wa zama hizi kutoka mwaka na 2000 mpaka leo anaweza kuingia kwenye wachezaji hao?
Kwa nafasi ya ushambuliaji mimi kwangu kwa Edward Chumira na Marota Soma bado sijaona. Sioni. Bado sijaona.
Licha Medi ufungaji wake wote ule pale.
Nani Medi Kagere? Medi Kagere.
Emmanuel Arnold Okwi.
Nasemea kwa wazawa. Kwa wazawa sikuona. Kwa wazawa sijaona. Angalau kidogo Emmanuel Okwi, hata Medi Kagere naye. Na wako wengine hata kule Yanga nao wako wazuri, kwa mfano kama Pacome sio mbaya, Aziz Ki pia sio mbaya, lakini kwa wazawa zile namba 9 na 10 unaona hata kushikilia mpira usitoke haraka kwa Madaraka Sulemani sijaona mpaka sasa. Hakuna.
Hebu kwa kipindi hicho ambacho pengine nyewe mlimeutazama mpira, lakini Yanga pia nao nasikia kipindi hicho nao walikuwa vizuri. Mechi ipi ambayo wewe kwenye maisha yako hautoisahau ya kipindi hicho ambapo mlikutana na Yanga?
Ya, mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga naikumbuka ya tuliwafunga wao 2-1. Goli kwetu alikaa Mwameja, goli na, kama sikosei alifunga Machupa. Unaona? Goli alifunga Machupa 2-1 au 1-0. Goli alijifunga Samson Mwamanda. Ilikuwa 90 kama sikosei 94 au 93 kama sikosei sana. Hiyo mechi naikumbuka sana, sitoisahau. Ilikuwa mechi ngumu na nzuri kwa sababu ilichezwa kwenye mvua ilinyesha kidogo. Ilikuwa mechi nzuri sana.
Upande wa Yanga ni mchezaji gani ambaye kwako wewe mechi hiyo unasema huyu alikuwa ni hatari zaidi na pengine alimnogesha huo mchezo ukawa mgumu zaidi?
Yanga kwanza beki wao nani, Ken Mkapa alikuwa beki mzuri sana. Huyu alicheza wakati wa kina Mwameja. Unaona, alikuwa beki mzuri, ni beki mzuri, mstaarabu mzuri sana. Halafu kulikuwa na Said Mwamba Kizota. Namba 10 kwa mzuri sana. Japokuwa baadaye alimrudisha, alikuwa anacheza center half. Mzuri sana. Yanga sio wabaya. Wachezaji wao wengi kama nilivyokutajia huko ni wazuri. Mimi Yanga tunagombana kwa nani, lakini kwa utaratibu nao wana timu nzuri. Unaona, kulikuwa na mchezaji anaitwa Justin Mtekere, John Alex Ruena, John Bosco, unaona, Ali Machera, wengi sana ni wazuri, akina Moshi Majungu ni wazuri, wachezaji wao ni wazuri. Hata Yanga leo hii, Yanga sasa hivi mimi sioni sababu ya kuidharau, yani sioni sababu ya wengi wanasema nunua nunua, mimi sina ushahidi, lakini nakwambia Yanga bado ni nzuri, hata sasa ni wazuri, ni wazuri.
Lazima nikiri kwamba Yanga ni wazuri.
Asante bwana, kuna hili jambo ambalo wachezaji wa Singida watatu wamepewa uraia, lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani wamethibitisha hilo kwamba kuanzia sasa wale wachezaji ni raia wa Tanzania. Kwako wewe kama shabiki wa mpira, kama shabiki wa Simba Sports Club, umelipokeaje hili jambo?
Kwanza naomba nijitambulishe, mimi naitwa Anthony Mambeta, katibu wa tawi la Pira Tsunami ambalo unaliona hapo. Unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja ndugu mwandishi. Kwa faida ya timu yetu ya taifa, si vibaya kuwapa wachezaji uraia, lakini namna ambavyo jambo hili limefanyika kila mtu linamtia shaka. Unajua Singida amesajili wachezaji 13, anao wachezaji wa kigeni no 23, sio 13. Sasa na sheria zetu zinasema wachezaji wangapi? 12. 23, na maana wa ziada ni wangapi? Katika 23 ukitoa 12 zaidi ya 11, si ndio? Zaidi ya 10, 11. Sasa alikuwa na akili gani? Labda wewe na mimi tujiulize, alikuwa na akili gani? Kwa nini unajiamini? Kwa sababu tuchukulie sheria ya serikali inasema uwe na silaha moja, si ndio? Sorry, uwe na silaha moja, either bastora au SAR au SMG moja tu, lakini wewe ukawa na silaha zaidi ya 6, ya maana umekeuka utaratibu wa serikali. Mimi nimesemea tu mfano kanuni iwe namna hiyo. Kwa hiyo ukiwa na wale, ina maana kulikuwa na akili ya kufanya jambo fulani. Lakini kibaya zaidi ambacho wengi tunajiuliza ni kwamba Yanga inasemekana kwamba yule golikipa yule Nigeria ambaye kutoka na Singida ambaye naye pata uraia, wametaka kumsajili, wameshamsajili. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kuna nia ovu ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo nini rai yangu? Mpira wetu ulipofikia ni mahali pazuri sana. Sasa kama tutafikia mahali pa ajabu ajabu tena kwa kufanya mambo ya ajabu, tukashusha kiwango cha ile kiwango ambacho sisi tumefikia, alafu kaleta tena chini, ni jambo la ajabu. Nafikiri kwanza ni kujibu namna hiyo.
Pengine na ndio maana Simba na wao wakaamua kuandika barua kwa wachezaji wake 9 kuombea uraia.
Ni sahihi. Ukifungua duka wazi, si lazima watu wafungue, kwa sababu mwenzetu shampa. Tena kibaya zaidi wameomba tarehe 1, yani tarehe hiyo hiyo, kwa mfano kama tarehe 2, kama sikosei ilikuwa tarehe 22, leo 24, 23 wamepata uraia siku ya pili au siku hiyo hiyo. Kitu kama hicho, maana umewahi mno. Ni mbaya. Ni mbaya sana. Kwa hiyo Simba nao wana haki, ukiwanyima watasema wenzetu mlishawapa. Unaona? Na sisi tukipewa wengine pia tuomba. Nafikiri umesikia leo Kosuni nao wameomba. Kosi nao wameomba, unaona habari hiyo?
Nayo pia.
Wameomba. Kwa hiyo ni vurugu. Si jambo zuri kwa kweli. Mimi nilikuwa nafikiria maoni yangu ni nini? Unajua sisemi jambo kwamba liko kwa TFF, kwa serikali. Wangeona athari ya mbele, wangelitambua mapema, wangewaita viongozi wote wa vilabu kwamba jamani, hili tunafanya kwa niaba kwa faida ya taifa. Unaona? Lakini wengine wenye akili timamu samahani, wangeuliza kwamba bwana, kwa nini huyu golikipa wa Nigeria anapewa uraia wakati ashasajiliwa na Yanga? Tungepata jibu hilo, huenda tungekuwa na tahadhari ya kutoa uraia wa namna hiyo.
Pengine kwa namna ambavyo labda swali limekuja na kwa namna ambavyo pengine wewe unalijibu, ni moja kwa moja dhahiri ishari kwamba pengine Simba wanafanya hivyo kwa kuhofia kwamba pengine wale kupewa uraia kuna mkono wa Young Africans pale.
Ndio maana katika maelezo yangu nimekwambia sio kuna mkono wa Young Africa. Sio pengine kuna mkono wa Young Africa. Nimekwambia kwamba yule mchezaji kasajiliwa na Young Africa. Unaona, unafikiri unajua uhusiano wa Yanga na Singida kupitia kwa Mwigulu Nchemba ambaye hata mwaka juzi alimtoa Fei Toto aende Young Africa. Si ndio? Au miaka ya nyuma alimtoa Fei Toto kwenda Young Africa. Kwa hiyo hali kama hiyo ndio ambayo imetokea leo. Sasa namna hiyo hatuwezi kukuza soka letu zaidi kuleta ugomvi na vitu ambavyo vina msingi katika soka.
Kuna mataifa ambayo pengine wamejaribu kufanya hivyo ili kujiandaa na mashindano ya AFCON. Kichukulia mfano kama Mozambiki ama Msumbiji, ambao wao siku za hivi karibuni wamewapa wachezaji wa kigeni uraia watatu kutoka mataifa mbalimbali kwa lengo la kwamba waende kuongeza ushindani katika kikosi chao cha taifa. Huoni kama na wao pengine Taifa Stars walifikiria ama serikali ilifikiria pengine kuongeza uimara wa timu ya taifa kuelekea katika mashindano ya AFCON?
Kwanza kwa matakwa wa nani? Labda nikuulize ndugu mwandishi, kwa matakwa wa nani? Nimekwambia toka mwanzo kwamba kwa faida ya taifa sio shida.
Lakini hili jambo limekujaje? Ndio swali la wanasimba wengi au wanachama wengi wa vilabu mbalimbali, ukiacha Young Africa na Singida na undugu wao. Unaona? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtoto wa kambo na mtoto wa kumzaa inatakiwa ulee kwa uangalifu sana. Iwapo unamchapa tu mtoto wa kambo, sio mtoto wa kambo yeye peke yake atajihisi vibaya, hata yule mwingine au no, wale majirani wataona kabisa kwamba hapa pana shida, na huyo mwingine atajua mimi napendelewa, mwenzangu anapata tabu. Mimi sikatai, nimekwambia kwa faida ya taifa ni vizuri kabisa, lakini kwa namna ilivyofanyika hiyo haileti tija.
Pengine kama kungetumika na njia mzuri kwa ajili ya kuwapata wachezaji ambao pengine watakuja kuongeza kitu katika kikosi chetu cha timu ya taifa, unafikiri ingekuwa na afya kwa kiasi gani, au tuseme ingekuwa na madhara kwa kiasi gani kwa wachezaji wale wa ndani au wale wazao ambao bado na wao wanaendelea kujitafuta kutafuta nafasi katika timu ya taifa?
Misri wanaruhusu wachezaji watatu wa kigeni, wenzetu wameendelea. Sisi tumeruhusu wachezaji 12, lakini bado wachezaji wetu wanacheza mpira. Fei Toto anacheza vizuri, kina Barua na wengine wengi tu wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo hakuathiri kitu, kwa sababu wivu wa maendeleo unapomwona mwenzako anafanya vizuri.
Manake sisi bado licha kwamba tutatumia wachezaji wetu wazawa, bado tuna uwezo wa kuitengeneza timu yetu ya taifa bila kutumia wachezaji wa kigeni.
Hatuwezi. Inawezekana tukaweza au tunaweza tukaweza, lakini tukachukua muda mrefu sana. Unajua tuna mashindano ya CHAN. Ndio maana nakwambia si vibaya kwa wachezaji hao kuwaleta, lakini namna gani ndicho ambacho tunagombana. Tuna mashindano ya CHAN hivi karibuni, na mara nyingi wewe una host, unaandaa mashindano au wewe mwenyeji lazima upate kitu kizuri. Kwa hiyo mimi napongeza. Naomba unielewe ndugu mwana. Mimi nawapongeza kabisa. Lakini shida yangu ni kwamba namna gani walivyopatikana hao watu.
Nafikiri scenario hii hapa iliyotokea kwa wachezaji wa Singida na scenario ambayo ilitokea kwa Kibu Dennis, utofauti wake uko wapi?
Kibu hakuna shida. Kibu wengi wanasema alizaliwa. Mimi sikumjua Kibu. Wengi wanasema alizaliwa Kongo. Mama ni Mtanzania na baba ni Mkongo. Lakini wengine wanasema alizaliwa Tanzania, alikuwa anaishi ukimbizini, si ndio? Kibu amekaa muda mrefu. Kibu anajua Kiswahili. Yule Mnigeria leo, sawa, sifa ni Kizungu na Kiswahili, si ndio? Lakini amekuja hajakaa muda mrefu, sidhani kama na miezi mitatu. Kibu amekaa muda mrefu. Kibu kacheza Mbeya City. Kibu kacheza, nasikia hata timu nyingine za huko Kagera sijui wapi kacheza huko Ngara huko, si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye anajulikana muda mrefu, kumpa si shida. Na naomba unielewe tena. Nani Ufaransa, wachezaji wengi sana wana asili ya nani ya mataifa yale mengine ya jirani West Africa, pale Algeria, Tunisia, Mali, Cameroon, kote kule. Hakuna shida. Shida yetu ni kwamba kwa nini jambo limetokea kwa haraka na kwa usiri, na kibaya zaidi mmoja anaenda amesajiliwa na Yanga. Hicho ndo ambacho tunagombana, lakini hatuna tatizo.
Lakini kwa namna ambavyo Wizara ya Mambo ya Ndani ilivyothibitisha kwa orodha, sijaona jina la golikipa Young Africa ambaye mnasema nyinyi kwamba amesajiliwa na Yanga na akapelekwa kwa mkopo Singida.
Hakupelekwa kwa mkopo yule mchezaji. Mimi nasikia, sikufuatilia toka mwanzo. Unajua saa nyingine mambo yetu ya kazi unakosa vitu fulani, lakini hata leo baadhi ya waandishi wa habari wengi sana sema inasemekana kwamba yani wao wanajua kwamba yule mchezaji kule kapita Yanga walisha mweka kwenye orodha yao kumsajili yule golikipa, yule kuja Yanga, yule kaenda Singida moja kwa moja. Lakini mimi nakwambia yule atakwenda Young Africa kama kwa mujibu wa waandishi wa habari walivyosema. Na mimi licha ya upenzi nakwambia kwamba ataenda Young Africa.
Maana atatumika kama golikipa mzawa.
Ni mjanja. Mzawa yeye, yule Mnigeria ni golikipa mzuri sana. Ndio atatumika kama mzawa. Ndio maana nakwambia kwa mpira kwa namna hii mpira tunaua. Sasa leo Yanga wamemaliza Singida wamemaliza shughuli yao kwa ajili ya mapenzi ya baba yao Yanga. Lakini kesho Simba nao umeona wameomba watu 9. Inabidi wagewe wachezaji 9. Na Simba sio peke yao, Kosiuni nao leo hapo kuna wengine wengi. Kwa tangiza watu ambao pengine wana shida kidogo. Unajua hizi sisi asili yetu Tanzania ni wapole. Lakini kuna mataifa mengine watu wana vita vita huko. Tuletea matatizo tu ambayo tunakataa. Kisingizio ni mpira. Unaona mpira. Hilo jambo la ajabu sana. Mimi nani uhamiaji sina shida nao. Wao wametekeleza wajibu wao na uharaka, udharura ule wa haraka kwa mchezaji mwenye kipaji, si ndio? Lakini si sahihi kwa namna ile ambayo mimi nakwambia amepenya kwa kupenya kwa namna ile si sahihi. Labda nikwambie ukweli.
Manake ishatokea kuna namna yoyote ya kutengua sheria ya mtu ambaye tayari kashapewa raia na kathibitishwa moja kwa moja kwamba ana vigezo vya kupewa?
Sasa ni mambo ya uhamiaji. Kwa sababu mimi haya siwezi kuyajua. Kila mtu anakwenda kwenye nyanja yake. Mimi ukiniambia mambo ya bandarini, nitakwambia bwana ile container lina shida hii au gari ina shida hii, hii ifanywe hivi, hii storage yake ni hapo, nitajua kwa sababu shughuli zangu ni bandari.
Lakini kwa kweli kwa uhamiaji hilo limekaa kisheria zaidi.
Limekaa kisheria zaidi.
Ila mimi nakwambia namna hiyo ndio mbaya, kwa sababu hawa watu wana shida kidogo. Angalia udhamini wa GSM. Sio kwamba mbona atashindwa kudhamini, lakini ni fujo tu. Umedhamini timu ngapi? Ukiongea nao unaona, mimi nafikiri makosa mengi yametokea huko nyuma, japokuwa Watanzania ni wepesi sana, ni wazuri sana kwa kujitetea, lakini hali halisi ya mpira ulivyo, mimi naona kuna shida. Tungekaa kwenye taratibu nzuri sana. Labda nikuulize kitu kimoja, mambo kama haya leo Kayoko yuko wapi? Wewe umeona Kayoko anachezesha leo baada ya kulalamika kwamba Kayoko
Mara mwisho alichezesha mechi ya ilikuwa na Singida, nafikiri walikosea kitu kama walicheza na kuna mmoja wapo alichezesha baada ya ile mechi.
baada ya mechi ya Simba na Yanga alichezesha. Kwa nini asichezeshe mara kwa mara na Kayoko alikuwa mzuri? Wewe watu wengi wanaamini kwamba Kayoko ni au TFF wanaamini au waamuzi, chama cha waamuzi wanaamini Kayoko ni mzuri. Kwa nini simchezeshe?
Pengine labda kuna adhabu ya ndani ambayo walimpa.
Sasa adhabu iko wapi? Tuilete hadharani, wewe umesikia? Ndio nakwambia soka letu lina shida. Unajua mzee wangu Karia au ndugu yangu Karia, mimi namheshimu sana. Unajua kila kwenye mafanikio na matatizo yapo, au kila kwenye mazuri, panapo mazuri na shida ipo, unaona? Lakini ile changamoto inaonekana kwa wazi zaidi, lazima uifanyie kazi vizuri zaidi. Unaona? Yaani haya ni mafuta, yawe mafuta, haya ni maji, yawe maji.
Lakini kwa makosa hayo kama ya Kayoko kuna waamuzi wengi wanayafanya, au ni kwa sababu tu yalitokea kwa Simba?
Hapana. Sio kwa sababu ilitokea kwa Simba, hata ingetokea kwa timu nyingine kwa namna ile ambayo ilionekana magoli mazuri ya Simba yalikataliwa, lazima watu wengi, hata timu hata isingekuwepo Simba, lazima wangeleta maneno. Mimi Kayoko nimetoa mfano, tusijikite sana hapo. Leo shughuli yetu ni kwamba hawa wachezaji huko Kayoko kushapita. Leo mimi nimekwambia mfano kwamba Kayoko alifanya na tulipiga kelele, yuko wapi? Unajua kuna ujanja ujanja mwingi sana kwenye mpira, ni uhuni. Unaona, ambao tungeweza kwenda vizuri. Unaona, tungeweza kwenda vizuri, mpira wetu ungekuwa zaidi hapa. Mimi naamini tuna vijana wengi wana vipaji, na hata hao wanaotoka kule kuvutiwa na kuvutiwa na maisha yetu ya kawaida ya Kitanzania. Unaona, wale wachezaji waliotoka kule kuja hapa wanavutiwa mazingira yetu yalivyo, wanavutiwa na ligi yetu ilivyo. Kwa hiyo tutakiwa tuikuze ili watu wasogee zaidi. Hapa ni mahali pa kupita, hapa watu wengi wanapitia, ni daraja la kupita kwenda mbali.
Pengine uhamiaji wakasema wao kwa nyie timu ambazo mmezifuata mara baada ya Singida kufanya hivyo, labda Coast pamoja na Simba, maana ombi lenu lisikubaliwe. Hii italeta tafsiri gani kwenu nyinyi?
Tayari sisi tuna mfano, lisipokubaliwa mwambie bwana, unaona mtoto wa kambo anakataliwa, mtoto wa kumzaa ndio huyo, bado shida iko pale pale.
Vipi mtoto wa kumzaa ni yupi?
Mtoto wa kumzaa si ndio huyo, hao wachezaji wa Singida ambao washawakubalia kupitia kwa baba yao Yanga. Unaona hili
Wewe wenyewe unaonekana wasiwasi wenu kwamba pengine wale wachezaji wataenda Yanga na watatumika kama wachezaji wazawa.
ndio maana nimekwambia hivi, subiri yule golikipa mpaka mwisho atakwenda, kwa sababu kuna aibu. Wale watu hawana aibu. Wewe subiri uone yule golikipa ataenda wapi. Atabaki Singida au atakwenda Yanga, alafu utakuja kunioji tena mara nyingine. Alafu nikamwambia mwanangu, nilikwambia. Unajua wizi au kura na kipofu, kura kwa kura, yani wanasemaje? Ili ule na kipofu ule kwa usimguse mkono, si ndio? Kwa hiyo mwanangu ni kwamba sisi ni vipofu, kuleni na sisi kwa akili, lakini na sisi watoto wa boni ya wazaliwa hapa tunajua kila kitu. Huwezi kutudanganya. Huwezi kutudanganya.
Kwa janja janja zote mnazijua.
Zote tunazijua, kila kona tunajua. Mpira uende namna hiyo ndugu yangu, hata kidogo.
Tumalizie hapo kwa watani wenzako wa Yanga mara baada ya kutolewa katika hatua ya makundi, na wao wamesema nguvu zao wanazielekeza katika makombe ambayo wanayashikilia kwa maana ya CRDB pamoja na ligi kuu Tanzania bara NBC. Wewe kama mshabiki wa Simba Sports, unaona hii inaenda kuathiri ama inaenda kuwanufaisha vipi Yanga mara baada ya kutolewa katika hatua ya makundi?
Nguvu ya Yanga ni ya kwao wenyewe na nguvu ya Simba ni yetu wenyewe. Labda nikuulize swali moja ndugu mwandishi. Mpaka sasa ligi inaongoza nani?
Anaongoza Simba kwa pointi 40.
Si kwa jasho letu wenyewe? Je, tukiwa na nguvu hiyo hiyo mpaka mwisho, kwa nguvu hiyo hiyo ambayo tunayo na Yanga nao walitumia nguvu zao, nani atakuwa bingwa?
Wao wanasema pointi zao za ubingwa zipo kwenu.
Wao wamesema, lakini sisi hatujasema. Wao wamesema. Na sisi tukwambia pointi zetu za ubingwa ziko kwao.
Pengine jeuri wanaipata yao kwa sababu wamewafunga mara 4 mfululizo.
Kwani sisi Yanga hatukuwahi kuwafunga? Yanga tushawafunga goli 6. Oh, hawajafika hizo goli 6. Sisi tumepiga ile goli 6, alafu na nende nyingi mpaka tukaita 4-4. Hizi tano za juzi wametuwekea bango. Sisi tumepiga 5 za Okwi, 5-1, 5-1 ile Okwi, tumepiga 6 za kina Kibadeni, tumepiga 4-4 nyingi sana wazi za kina Madaraka tena juzi juzi tu hapa. Madaraka Sulemani kina Athmani China na kina Kina mzee Kiminyio.
Minyio.
Kwa hiyo si hatusemi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna ukiwa na gari, ukiwa na gari au ukiwa na magari, huwezi kushangaa baiskeli.
Unaona, lakini kama una gari hata baiskeli wewe unaweza kuishangaa. Maana kule mimi kule sisi tushapita toka kwenye baiskeli, pikipiki, mwisho magari. Hatuwezi kushangaa. Kwa hiyo waache waseme.
Basi shukrani kwa muda wako. Nafikiri tumepiga sana story nyingi za zamani. Nafikiri utaandaa kipindi rasmi kwa ajili ya kuzungumzia story hizo, sababu nafikiri vijana wa sasa wengi wana mengi ya kujifunza kutoka kwenu nyinyi, na waangalie mpira kwamba haujaanza leo mpaka wao wanavyokuja kukuta hivi.
Asante, imekuwa ghafla na wewe umenishtukiza, lakini siku nyingine ukija nikijipanga vizuri nitakwambia, tutaongea mpira vizuri sana.
Shukrani.
Asante sana, karibu sana.
Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba katika tawi hili la Mzinga au maarufu Kongowe wameweza kutoa hisia zao na maoni yao kuhusiana na timu yao, namna ambavyo wao wanatazama, lakini pia stories nyingi za hapa na pale kuhusiana na watani na vitu kama hizo. Naendelea tu kusi kwamba endelea kusalia hapa hapa Kolila Media. Mimi ni Sadati, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zingine, lakini pia usikose kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kupewa taarifa ya juu ya vile vitu vyote ambavyo tunaviweka katika TV yetu ya Kolila Media. Mpaka wakati mwingine.